Now, ladies and gentlemen, boys and girls, hey, ndani ya mjengo ninaye Vijana Barubaru. Mkoaje jamani?
Tuko fresh, tuko fresh.
Salama salmini.
Unajua wakati umeingia kwa studio nimewauliza mmekaa tena sana, mlikuja mapema sana.
Hey bana.
Ulikuja on time.
Mimi najuanga Wakenya you don't keep time.
Labda sisi Wakenya, sisi
Si
Au keep time.
we keep time but
You keep time.
si keep time. Eh.
Lakini how is it so far? Mnaendeleaje?
So far so good manze, tunaendelea poa. Tunafurahia to the love tuna receive from Kenyans.
Yeah, na God anazidi kuwa bless.
Yeah.
Lakini sasa the problem is I don't know your names. Like hata mimi naongelelea Wakenya wote, unapata wanaona wanajua tu Vijana Barubaru peke yao. Lakini ile huyu nimemwita Mandevu vile aliingia. I don't know your real names, lakini nawajua tu ka Vijana Barubaru because I'm your biggest fan.
Yeah.
Kwanza ile ngoma ya mapenzi yenye mlitwanga sijui how many years ago.
Nashukuru.
Actually nililianga nikiimba that song, but nitawaikumbusha. But now nataka tuanze kuanza na the names. At least pia najua Wakenya wanajiuliza kwani wanaitwa kina nani?
Alright. Mi naitwa Tuku Kantu, singer, songwriter, producer, Vijana Barubaru.
Ehe.
Mi naitwa Mwana.
Mwana.
Yeah.
Naitwa Mwana.
Mwana.
Hata mimi naitwa Mwana.
Ah, pia wewe unaitwa Mwana.
Mimi naitwa Mwana Kombo, so short form ni Mwana.
Ah.
Hello.
Mimi naitwa Mwana wa Boy.
Mwana wa boy.
Eh.
Alright, karibuni tena sana. But now tukianza first of all na the EP ambayo mulitoa, mkasema kwamba Valentine watu hawataki kupumua kabisa.
Asante.
Mwana, hiyo EP inaongelea nini haswa?
Inaitwa Nairobi in Love na ni a compilation ya love songs zenye tumeandika over a period of time, but mostly ni songs zenye tuliandika juu ya mapenzi yenye tumepitia hapa Nairobi ama pia influence ya marafiki zetu, mapenzi wamepitia hapa Nairobi.
Yeah. Ikabidi hadi mmetafuta sana EP.
Sana ilibidi tumemtafuta.
Ehe.
Tuli have kuongea na producer wetu anaitwa Ihaji Made It. Tukamwambia tu plug kwa sababu yeye na Sanaa wamework together for a really long time and we felt itakuwa special ku have Sanaa on the remix of Liwe Liwalo.
Ehe. Yeah. Ehe. But now working on this EP, nimeona mmetoa a song after song after song.
Yes.
Sijui kama ziko saba ama nane pale hivyo.
Yes. Nani?
Nani?
Ziko nane pale. How did you go through it? Mkasema achi ikue Valentine edition ambayo mtakuwa mnatupatia that hit after hit.
So
Mlijipangaje hadi ikafika that time?
most of these songs zilikuwa zishaandikwa, zingine tukaandika pia.
Ah, ehe.
But sasa ndo tu come up na hiyo list particularly yenye iko kwa hiyo project.
Ehe.
Kwanza tuli come up na the name of the album ama EP, sorry, EP.
Yeah. Ehe.
So tuliposikia Nairobi in Love, once we settled on the name, tukaanza kutafuta nyimbo ambazo zina ambatana na hiyo title.
Ehe.
So tukatafuta tu zile nyimbo zetu tuliandika when we were going through it in Nairobi, ile wakati tulikuwa tunaona dust, wakati pia tulikuwa tunasikia poa love in Nairobi.
Ehe.
So tukaweka hiyo compilation. But hizi nyingi za collaboration other than yenye tumefanya na Devi Waweru na hii Sanaipei Tande ambayo ni remix, hizo zingine zote tuliandika tu recently, the collaborations.
Ehe. Ehe. Alright. Ni ngoma kali poa sana, but yenye niliamka kusikia leo ilikuwa ya Sanaipei. Jinsi ambavyo mlikuwa mnaimba. Though sikumuona, what happened?
Shooting the videos.
Nilisikia tu actually the voice but sikumsikia, sikumuona.
Hatuja shoot videos.
Ehe.
Also, these are viral videos only.
So
These are visualizers.
vitu watu wanaona sahii ni kama tuseme ni audio, but sasa tuko tunataka tu kudrop
Ah. Ehe.
Audio,
audio hivyo
Ah.
yeah, on YouTube.
Ah.
Ehe.
because wase wataboeka,
Yeah.
Eh.
but all those songs, the ones that tuna feel ni special, zote zitafanywa videos.
Yeah.
Ah.
Ehe.
Actually hiyo ndo tunaanza nayo, the Sanaa one.
Which is a good idea juu inafanya mtu ako interested ukiweka YouTube
Ehe.
Yes,
pale.
Yes.
usiboeke.
Eh, thank
Yeah, by the way.
Yeah, it's way better.
But now working for almost 8 years, Mwana, kumekuaje? Kwani nyinyi mkosani bana? What is happening? Are you guys okay?
Guy, why are people waiting for that?
Mbona mkosani?
Unajua nini watu tunauliza hivyo?
Mbona?
Eh.
Juu group mingi zimekuwa zimekuja zika break up zikarudia. I think ni trend inakuja like ilianzishwa na Sauti Sol, ilianzishwa na this Arbantone Kids, waka break up.
Eh.
Sasa unaona wamerudiana ndio wanaanza kutoa mziki. So mentality tu ya Wakenya ni ile ya
Eh.
Groups lazima zivunjike.
lazima zi break up zirudiane ndio watu tolee vitu kali kali.
Hey guys. Yani Wakenya mko so heartbroken, hamna hata role model mwenye akona yani a good relationship, mna expect to failure everywhere.
Eh? Yaani kila mahali ni umesema ni failure.
Unajua kuachana ni okay, tu ni jambo la kawaida kwa Kenya.
Kila mahali ni eh.
Yeah.
Alright, but kukosana pia ni jambo la kawaida. Kukosana sio kuachana. These are two different things.
Ah, yeah.
Yeah.
So kukosana mtakosana, but kukosana haimaanishi mwachane.
Ah.
What brings you guys together is what defines the strength of the bond.
Yeah.
Unanipata? Kama mmeletwa tu hapa na ile tu kibahati, mlikuwa studio mahali mkashikana mkaunda hit, alafu mkaanza kuona oh sawa, wacha tufanye.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kuachana inaweza kuwa rahisi because ukiangalia basis ya relationship hapo kidogo.
Ehe.
But sasa kama mlikula shida pamoja, mmetoka mbali pamoja, the brotherhood and the friendship is more than any other thing.
Ehe. Yeah.
Kuachana iko in the picture.
Because hata kuna hii ngoma niliona mmeweka pale hivyo Instagram and you said from struggles to soft life. Have you ever go through that struggles?
Yeah. Yeah, I mean, sisi ni watu wa Mathare.
Walai.
Yeah, born and raised. Born and raised. Tumetoka Mathare 2018 ama 19.
17, I graduated 18.
Yeah, 2018.
Ah, kumbe umesoma baba.
2018 bana ndo tumetoka.
Guy.
Sijui kama wanaweza tupatia
Mko na mbaya mbaya.
Ehe.
mtuambie life story ya the way you guys met, the way mmekuwa legit, mlipatana shule ama mlipatana
Yeah.
By the way.
Both of us tumeraisiwa differently because even though si wote ni wa Mathare, influences zetu ni tofauti kabisa. Upbringings zetu ni tofauti. Kupatana ilikuwa hiyo back in 2016.
Yeah.
Hata tukupatania home. Ilikuwa tu some competition huko mbali na nyumbani, side za Kikuyu huko.
Aha.
Uh-huh.
Walikuwa wanafanya auditions, wanasema msanii mnakaa mna compete, mwenye anashinda anafanya video na audio. Unajua kama unapitia usikie vitu kama hizo unachukua unakimbilia very So tuko alikuwa hapo na beste yake, mimi nilikuwa nimekaa na beste yangu.
Yeah.
Kujaribu tu luck. And then tu naweza sema tu ni hiyo tu ilikuwa fate.
Yeah.
Ilikuwa tupatane hiyo siku.
So nani aliapproach mwingine wa kwanza?
Mimi niliwasikia wakiimba huko nikasema hapana.
Ndevu.
I say hii opportunity si ya ni watch.
Niko mnaimbaje hivyo? Manze, so ikabidi tumwambie tu kujeni hapa tu jam, nitango jam session. Hivyo ndo wasanii tunasemanga, tukaambia kujeni tu jam pamoja.
Yeah.
So wakakam and then ile mkienda home kwa bedhe umetoka mtaa gani? Wako Mathare. Niko aje? Mathare wapi? Literally we live 100 meters apart. Like akiwa kwao kwa balcony na mimi simame kwetu pale chini anaweza nifanya hivi.
Utamcheki. Ah.
Lakini hatuko tumeonana hizo miaka zote.
Eh.
So that's actually how we met.
And now how did it happen? Alikuwa approach kwa kibidi tu umekubali? Ama ulilegea legea kidogo kwa zile za mbona nikamia hivi?
Azizizi. You see, the same way he was impressed by venye nilikuwa naandika Kizungu, hata mimi nilikuwa impressed na venye alikuwa anaandika Sheng na Kiswahili.
Yeah.
Because mimi ungeweza niambia ati kuna mtu anaweza andika ushairi na Sheng.
Ah.
Oh, so ulikuwa mtoto wa kibabi.
Yeah.
Mi sikuwa kibabi, nikwambia tumetoka Mathare bro.
Ni sawa, but unajua kuna levels za
English bana.
Kujituma.
Mimi nilikuwa nataka tu kutoka block bro. Nilikuwa nataka tu kutoka block.
Ulikuwa unaona huku
Mbaya sana, mbaya sana. Plus I've always been a shy kid. Ama I used to be. I was a shy kid. So sikuwa napenda sana kwenda nje. Ongeza on top of that strict parents.
Unaona no.
Yeah.
So nilikuwa nashinda tu kwa nyumba. So interaction yangu mainly ni media, TV. Huyu kijana alikuwa kwa street.
Mbaya sana.
Hakuwa street kid. I need to clarify. Alikuwa kwa street. Two different things.
Two different things.
Yeah, so the experiences hapo ndo unapata zinadiffer kidogo, but we all grew up in the same environment.
But you know pia kufanya kazi pamoja unapata kwamba kuna kuanga na zile masaibu ambayo you guys must go through them. Yani hata iwe nini. So ni kipi kile ambacho that biggest challenge ambayo you two face kwenye music industry ama pia kwenye your tutaitaje hivi Vijana Barubaru inaitwa A duo.
It's a duo.
Ah, jamaa duo.
Duo. Watu wawili duo.
Ah, wawili duo.
Watatu sasa tumeingia group.
Group. Kwenye duo yenu ni gani sana sana?
Ni mingi, hata sijui kama tuko na moja cause challenges zetu zinashindanga zikichange. Kenye tuna kama jana juzi labda shida ilikuwa pesa, leo labda shida ni kosa time ya kuandika.
Yeah.
Kesho kutwa maybe ni management. Like every other day tuko na something new. So I think kitu inaweza sema ni our biggest challenge is we really need to put our cult together na tuone venye tunaweza fanya more concerts,
Yeah.
Yeah.
more meet and greet. We really wanna see our fans.
Bring our people together.
Na tunataka kuwaona bila kuitwa kwa show za wenyewe, which is nice, we still love that. Tunapenda kwenda shows zingine, but sasa tunataka kuona zetu.
Yeah.
Also, oh.
Culture yetu tu ya events and just meet and greets and hangouts.
Aha.
Ikuwe tu mkitutaka nyu tupata.
So tunataka sana kukuwa na hiyo culture kwa ground. I think that's our biggest challenge right now.
Hiyo peke yake.
Yeah.
Hamjaijipata mnaingiana demu moja fine.
Aye.
Hatuna hata the same taste.
Hatuna hata taste the same ya wasichana.
Taste hazifanani.
Test yako ni gani? Aje. Which is your test?
Wewe nifuate offline ndakushow.
Watu wana connect na sisi sana tukiimba love songs.
Tukiimba love songs.
It's not like hizo tu ndo tunaandika.
That is true. Hata mimi now that is true.
We write everything, we write everything. So amka tunaandika kile tunataka. But then again, kuna kenye mafans wata identify nayo na nyinyi.
Yeah.
So si mafans wetu walisema, unaona hii mapenzi hii ndio
Hii ndio tunaitaka.
Tunawataka hapo.
hii mnauza poa. So hawa wamekwama hapo, na si kama mmekwama hapo, si tunawapea tena
Kaeni hapo. Na tena.
Yeah.
na tena na tena.
Na tena na tena na tena. Alright.
Amanda, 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 Amanda. Amanda, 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 Amanda. Vile unawaina nilegeza, utadhani nimekunywa mvinyo. Cheki na kutaka na finyo, kele tundo nenge mindo. Baby, this gangster is falling. Tell me what you have is for me. Nilikuanga pasta before this. Look how you got me singing. I got my eyes on you, you. Tell me nini una do, do. Nadai kukutrust la jioni. Misbehave with you, you. Killing na feeling. Unaniweka. Nadai kukutrust la jioni. Misbehave with you. Slippery watari.
Hapo ndo nilikuwa nangoja hapo tu, hapo tu. Looking at this song actually, kuna words ambazo mmetumia. Kuna slippery waterly, kuna mchezo
Zandani,
Za ndani.
wa zandani, kuna zile hii nayo nilikuwa nimeandika zima taa ni masaa ya kuririma.
mchezo hodari. Zima.
Hii ngoma inamaanisha nini? Because words ambazo mnatumia, it's like, two people.
Na sasa unajibu pale.
Sasa unajibu na unauliza swali. Unataka nini wewe?
But nafurahia from this whole album tumecheza continuous back to back songs.
Mimi nataka kujisikia. Yeah.
And the good thing is it's a romantic song, but mmejua kuficha maneno sasa.
Yeah. Yaani mmezificha kabisa.
Sasa hivi ndio tunataka. I think wabongo wamewafunza kuficha maneno.
Wabongo wamewafunza kuficha maneno.
Ndio hiyo.
Tunawafunza.
Nyinyi ndio mnawafunza.
Wow.
Mbona si ndo bongo? Si ndo bongo by the way.
Hii ngoma inamaanisha nini hasa tukianza nayo?
Chini ya maji.
Unajua ama chini ya maji, unajua naelewa, unajua kila mtu ana mrahisi wake.
Sema kwanza, sema kwanza, sema kwanza.
Na ili mambo yawe rahisi.
Niambie.
Lazima pale kidogo. Unajua hata pale ukifanya physics, ulikuwa unafunzwa vitu kama lubrication.
Fiction
When there is friction in gears, there's a machine.
Hizo ni za mashini.
Kuna vitu kama oil, kuna grease.
Yes.
Unanipata?
Yeah.
Saa ingine watu wengine wanaweka ni tema ama ni the other way.
Ile mama.
Yeah. Hello. Hello.
Hello.
Unanipata sio?
Hello. Hello.
Haya ndio hivyo basi.
Tena kupata nipo.
Mashini lazima isonge.
Yeah.
Mashini lazima isonge.
All right. That was actually an amazing song. Lakini sasa tukiangazia the EP itself, mbona mliamua kuita ile song inaitwa
Yeah. Nairobi in love.
Nairobi love.
Nairobi Love?
Yeah.
Mbona that title?
Wewe unaona slippery water ni mambo ya Nairobi in love.
Kumbe Nairobi kuna mapenzi? Ah, mimi siamini Nairobi kwa unagongewa baba.
Hata kama kuna mapenzi, mambo ya underwater.
Iko.
Oh, iko chini chini.
So mambo yetu ya Nairobi inakuanga underwater.
Ya Amanda.
Nataka wengi waijue Amanda tu.
Mambo ya Amanda.
Natafutanga tu Amanda tu.
Unasikia PDG nalishwa na vishwa na dekezwa niongeze
Na PDG.
Ehe.
kinipa hapa ibaki hapa.
Haiwezi baki tunarudia. If something is too good tunarudia. Karibuni tena sana kwenye awamu ya mwisho ndani ya Radio Maisha, Radio zaidi ya radio.
Everywhere.
Naitwa Jitabi Suleiman. Tunapiga gumzo nao vijana barubaru ambao wamerelease their good EP, lakini unajua mmekuwa mkitupatia muziki back to back. Wakati naangalia graph yenu ya YouTube, hakuna siku tumeacha even 2 years, even a year hamjatupatia ngoma actually.
For what?
For
For what?
For what?
what purpose? Hebu sasa tuambie why that, like mnatoa wapi, nani ambaye anawapatia this challenge, ama ni nyinyi wenyewe mmeamua kwamba tuliamua ni muziki? So kama ni muziki tunapatia Kenya back to back, hakuna kupumzika.
In all honesty, we write a lot. Na pia hii ndio kazi yetu, hii ndio 8 to 5 yetu. So kila asubuhi ukiamka, if you're not doing some administration work ama follow up content fulani ilikuwa shootiwa, you're in the studio doing music.
Yeah.
So we have a lot of music. And since this is all we are doing, we want to die empty.
Yeah.
All right? For us to die empty, we have to give everything. So muziki lazima tuwapatie.
Lazima mtupatie.
Hapo hakuna option.
Alright. Na pia muona nimeona kwenye EP kuna Sanaipei, kuna Okello Max kama pia
Yes.
Yes.
Na pia tuko na wasanii wengi tena sana.
Watendawili.
Mbona those specific artists ambao mliamua kuweka hapo kwenye EP na si wengine?
Naweza sema tu ni chemistry, kujuana poa na pia kuheshimu kazi ya ase. Alafu pia si hatupendi kutafuta watu sana. Sisi tunapenda watu wenye tuko nao hapa already. So kama Watendawili ni marafiki zetu, tumejuana tangu tuanze 2016. Au wakianza ndo pia sisi tulikuwa tunaanza. Literally we used to perform on the same platforms. Zile show za sare tu za kujulikana. So Okello Nena tu kuwa kuna history, wamejuana, wameandika music before. So na pia mimi na respect ndio Okello sana, tunakuwa friends tukipatana. I don't think kuna mtu hapo isipokuwa Sanaa. Sanaa ndo mwenye tuli have kuambia producer sisi tunataka Sanaa, tutafutie Sanaipei.
Na sana.
But the rest, hadi Devi Waweru mwenye tumework naye pia hapo is an emerging star. Pia yeye just a friend of ours, tulimdiscover TikTok, tukam DM, tukamwambia msee unaimbanga poa sana, unaweza mind kuwork na sisi, akasema mind, tukaingia studio tukafanya.
Yeah.
Ni chemistry tu.
Speaking of TikTok, I like, unajua niliwa contact through TikTok.
Yeah.
It was very weird. Niliuliza, wakanijibu, I was like, oh, kumbe mna respond. Yeah, I like the way wanaongelesha mafans through TikTok.
Alai. Hata mimi nitadhani wa DM Instagram basi.
Oh, unataka nini wewe?
Ile ulisema eti what is jango?
Slippery water.
Hello.
Hello.
Hey, mbona usiongeleshe mafans?
All right.
Ongelesha watu wako, eh.
Alright, wale wote ambao mnatusikiza pale nyumbani, nataka mzungumze nao Vijana Barubaru kwenye 0719 012700 ndiposa tuachilie uende zao. But before you leave, kuna kitu ambayo nilikuwa nataka kuwa challenge. Acha tuanze na nani? Wewe tu unaniangalia.
Guy.
Kufa dereva, kufa makanga.
Tukiangalia kufa makanga, right?
Aya.
Tukiangalia kwenye EP ambayo umefanya, kuna ngoma zote ni 8.
Yeah.
Lakini kuna verse ambayo nimesikiza ngoma, but honestly speaking, kama kuna ngoma ambayo nimependa ni ya Sanaipei.
Yeah.
Kwanza the verse vile alianza, like it is just full of, I don't know, I felt it in the morning and I was like, ina hata mkuja studio nitawashow. It was the best for me. Lakini kuna ngoma iko na hizi lyrics, alafu utaniambia ni ngoma gani kwa hizo ngoma 8.
Okay. Okay.
Haya. Inasema
Soma, soma, usiogope, hapana ogopa.
okay. Inasema tunacheka where we used to cry.
Bana, look where we are, bana. Mambo rahisi hiyo.
Yeah.
Kwani ngoma za nani?
Okay, aya mwana anasema nitakuwa kwa amani bila mvurugano.
Liwe liwalo.
Yeah.
Mambo rahisi hivi.
Hiyo ni mbanga kila siku.
Nimewachagulia rahisi rahisi. Alright, zungumza nao Vijana Barubaru kwenye 0719012700. Hello Radio Maisha.
Hello Radio Maisha.
Poa sana. How are you, Manu?
Ah, niko poa salama sana bana. Mungu anasaidia.
Vijana Barubaru ndo hapa, zungumza na wao.
Vijana Barubaru.
Ni aje?
Mambo Manu.
Saseni.
Ko fresh.
Poa sana, uko fresh?
Niko poa, unaongea na Manu kutoka Bungoma Wekeleha.
Aha.
Maana napenda ngoma zenu, mko sawa sana, mistari zinaanguka kuanguka.
Asante.
Mimi ni kuwapongeza tu, muendelee tu hivyo hivyo bana. Unajua mnafanya kazi nzuri sana, tuko mbele pamoja.
Asante Manu.
Nashukuru.
Alright, thank you so much Manu. Acha tuchukue tatu za mwisho. Hello Martin.
Nitakuita wangu kabla uitwe na Maulana.
Maulana.
You were rose but to the flowers.
Nitakupenda sahi na kasi sa ni lini?
Takupenda sai na kati sai.
Ni sasa hivi.
Umeniwacha nimeachika ni sawa.
Ni sawa.
Hey, sawa.
Ai.
Ah, Jitani.
Wagwan.
Wagwan wako chonjo.
Wako sawa kabisa. Nitakupatia mmoja mama, usijali.
Eh?
Ataweza Mombasa?
Ataweza.
Huko ni nyumbani, huko ni nyumbani.
Speaking of
Odecho Mpala, acha uongelesha alafu. Hello, hello Radio Maisha. Alright, so tunamalizia, lakini nilikuwa nataka uambie watu watapata wapi the EP na pia mtuambie na drop lini, mnaenda ku launch something, pia mafans wa turn up.
So on all streaming platforms ama YouTube, nini, Spotify, Boomplay, Deezer, depending yenye unasikiza, ni V-DE.
V kubwa hyphen B kubwa I ndogo. Hapo ndo unapata mziki wetu ukitaka kustream. Kama ni YouTube, @vijanabarubaru, and all social media platforms, Instagram, Facebook, zote ni @vijanabarubaru. Mambo na kulaunch, kuna concert ambayo tunapanga. Tarehe bado hazijakuwa confirmed. Hayo, like, just check, see posters for details. Mtu follow to Instagram, tutakuwa tuna update kila kitu hapo.
Yes sir.
Alright, mwana maneno kidogo kidogo pale hivyo kwa mafans.
Tunawapenda sana, asanteni kwa kuzidi kutusupport siku zote. Sisi tuko tu hapa tukomboka, tutajituma, tuwapatia mziki. Yeah, so enda stream Nairobi in Love and to DM tuambie ni ngoma gani unapenda zaidi na nani unaweza taka tu collaborate naye next.
Yes sir.
Alright, sisi tuna, oh yeah, you had actually.
Jitabi anauliza kama mko single.
Kai kai ushe.
Nani anauliza?
Uko single?
Oh, by the hapana.
Hapana.
Hapana, nilishapata mtu
Shampata wangu. Uko wapi? Ni huyu.
Aki genius.
huyu.
Unanichomea jamani.
Tunaenda nyuma ya tent, hiyo tunaongelea nyuma ya tent.
Tuongee
Nini mambo
Nyuma ya tent, nyuma ya tent.
nyuma ya tent.
ya offline mbona mnaleta online?
Mambo ya nyuma ya tent.
Oh, sawa.
Mambo ya underwater, ibaki underwater.
Za ndani shehe.
Za
Ndani.
Za ndani
Za
ndani.
shehe.
ndani.
Thank you guys for coming.
Haya, asanteni pia.
We appreciate you so much.
Asante pia.
Thank you so much.
Haya.